Picha maswali utauliza kesho, leo na maswali wataharibu story. Wataharibu story.
Na kutokana na sababu
Na picha maswali utauliza kesho, leo na maswali wataharibu story. Wataharibu story.
na kutokana na sababu.
Wanaofuatilia mpira ni mashabiki wa Yanga na Simba, si ndio?
Bila shaka.
As ukilinganisha na wapenzi wa mpira, umeelewa? Yaani mashabiki wa mpira na wapenzi wa mpira ni watu wawili tofauti, si ndio?
Mpira wa mpira tofauti.
Na asilimia kubwa ya mashabiki wa mpira na wafuatiliaji wa mpira ni mashabiki wa Simba na
Mm.
Na
Yanga, umeelewa? Na tukasema kwamba katika kundi hilo la mashabiki wako watu wa aina zote. Kuna mtu wa chini, mtu wa kati na mtu wa juu, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa maana katika jamii yetu mtu anaheshimika katika jamii ni yule aliyekwenda sana shule, si ndio?
Mm. Mm.
Wale mtu wale profesa, madokta wale ni watu ambao wanaheshimika katika jamii zetu, na tulifanya research tukajiridhisha kwamba inapokuja issue ya Simba na Yanga hakuna cha dokta, hakuna cha profesa, hakuna cha waziri, wakati mwingine yani hakuna cha shabiki.
Mm.
Watu wanakuwa kwenye kapu moja,
Mm.
Wanawaza katika level moja.
wanaogelea. Yani kama Mbwiga na msemo wake anasema ile kwenye ukiingia baharini wote vimo sawa, umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo when it comes to Simba na Yanga, watu wote wale mashabiki sasa wote wanakuwa level moja, lakini wale ambao ni wapenzi wa mpira
Level moja. Mm.
wao wana reasoning kidogo, umeelewa?
Mm.
Yani wana muda wa kutafakari na kuupa mpira kipaumbele kuliko mapenzi binafsi ya hivi vilabu.
Yeah.
So, unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi ukitaka nitoe nani yangu, si ndio?
Mm.
Mimi kwa Haji kutoka Simba kwenda Yanga, kwa maana ya ile somo la mwanzoni lile la club licensing, si ndio? Yeye kama media officer,
Mm.
yeye ni nafasi ya professional ambayo inamta mtu mwenye weledi, mtu mwenye vigezo, sio nafasi ya mtu kwa sababu ni shabiki wa timu moja timu nyingine.
Mm.
Ile ni nafasi ambayo vigezo ni
wale qualifications, ushabiki.
weledi, sio ushabiki. Kwa hiyo kwa huo muktadha, kwa Haji kutoka kwa nafasi yake kama professional katika eneo lake kuja huku kwangu mimi sio issue, umeelewa?
Mm.
Lakini issue inakuja kwenye mchakato
Mm.
unaomfanya Haji kutoka upande mmoja kuja upande wa pili, umeelewa? Kama unakumbuka siku ambayo Haji anaondoka Simba, tulikaa hapa wakati anatangaza anakwenda kufanya press conference, si ndio?
Mm. Yeah.
Mimi na alisema vizuri kwamba kwenye ile press na kwenda kuaga karibuni, ilikuwa na nani nzuri sana, si ndio?
Mm.
Ambayo yani ilikuwa ni kitu, na mimi kana expect kwenye ile press angezungumza rasmi kwamba mimi naachana na Simba, si ndio?
Mm.
Nimekaa muda kadhaa, si ndio?
Mm.
Wamenifanyia mambo mengi, nimefanya mambo mengi, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo imefika mwisho. Kwa hiyo naomba niwaage rasmi. Kuna kesho na kesho kutwa, si ndio bana? Mimi nafasi yangu imeishia hapo, nashukuru, tutaonana wakati mwingine. Proper, anaondoka zake, si ndio?
Mm.
Then baadaye sasa angekuwa iko vile, si ndio? Kamaliza professionally.
Mm.
Alafu then anakuja baadaye anakuwa unveiled Young Africans kwa nafasi na nyingine, majukumu yake mengine proper kabisa. Ni yani mimi kwangu mimi ilikuwa fresh. Lakini sasa ule mchakato, the way jinsi ya ile press conference, si ndio?
Mm.
Yale jinsi ilivyokuwa ile aliyokuwa anazungumza, alivyokuwa anataka, alivyokuwa yale aliyozungumza ya ndani, yale ambayo mengine ambayo nafikiri hatutakiwa kuyajua.
Mm.
Mimi nakumbuka siku ile nikasema sidhani kama huyu mtu anaweza kaenda kwenye taasisi nyingine, kwamba aliyoyafanya hiyo taasisi nyingine akienda anaweza wakimuuzi na mwenyewe siku moja atawaitia press na atavua nguo vile vile, si ndio? Kwa hiyo mimi sikuamini kama angeweza kuingia kwenye taasisi nyingine ya huku, si ndio?
Mm. Yeah.
Umeelewa? Na kwa kuwa amekuja, mimi naamini sasa ile upande ile kwamba kwa sababu ya Ukiangalia sasa kwa ule Usimba na Uyanga wetu, afu ndio inasababisha story kubwa.
Mm.
Umeelewa? Lakini nimesema mimi kwa details zangu za chini huku sioni kama kuna issue yoyote yani ya msingi, na sioni kama ni ndoa ambayo itakuwa na future kubwa. Umeelewa? Naona tu ni ya muda mfupi, labda kuna jambo hapa. Unajua watu kwanza Yanga wana jambo lao, wana siku ya mwananchi, si ndio? Ile kauli ya nani ya Usi na ile ya kiki ya msanii atakutoa nyimbo.
Yeah.
Hii ndo nyimbo ya Yanga wanataka kutoa singo ya Yanga ni Jumapili.
Inawezekana. Yeah.
Kwa hiyo lazima watengenezeshe kiki pia ili singo wanakwenda kuilaunch Jumapili, siku ya mwananchi iwe na hype.
Kila mtu macho na masikio yao.
Iwe na hype. Kwa hiyo lazima kwa muktadha huo nafikiri imeiboost ile siku ya mwananchi.
Wananifuatiliaga sana kwenye mitandao, maana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube yani. Wala hata sio wageni, kwa sababu ukisikiliza hata klipu zangu nyingi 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 nilikuwa nikisema kwamba Manara huyo jamani ni Yanga. Unaona, wale wanaopendaga wanaonifuatiliaga mimi yani hawana ubishi hata mara moja. Na ndio maana hata jana wakati nimelala simu nyingi sana zimepigwa, kaka, maneno ulikuwa unazungumza ni ya kweli. Na mimi nikamwambia jamani, mkumbukeni kuna andiko lilisema kwamba mwana mpotevu au mwana kondoo aliyepotea zizi lake, mwisho siku kaiona njia, mwisho siku karudi nyumbani. Na sisi kama wana Yanga na hii ni timu wananchi, kwa sababu yule mtoto tunajua alienda kuzurura kule, mwisho siku alivyoona njia karudi nyumbani, na sisi tunampokea kwa mikono miwili, na yeye mwenyewe kakiri kwa yale alokuwa anayasema kwamba ametukosea kama wananchi, lakini wanasema mtu msamee 7 mara 70. Mimi najua Manara katukosea kama mara 4 mara 5 tu. Sasa karibu kuna dakika karibu huko karibu 60 na kwa ni bado sana. Kwa tuendelee tumpokee kwa mikono miwili na tumsamee kwa wale alioyasema. Kama unavyojua tena mpira wetu unataka uchagizo chagizo. Kwa hiyo kaenda kuwaburudisha wale watoto wana wakiwa, mwisho wa siku kawaacha tena kule wanalia, karudi huku nyumbani anazidi kutufurahisha. Kwa hiyo wana Yanga wote tumpokee Manara, tumsemee yale aloyakuwa ameyakosea kipindi cha nyuma, tuje tugange haya sasa hivi ambayo yanaendelea.
Kwa maneno hayo maana yake ni kwamba wewe binafsi umempokea kwa mikono miwili.
Ndio maana nimesema kwamba kwa sababu ukiangalia hata Manara mwenyewe wakati mimi nilikuwa nikitoa hata interview zangu mara nyingi sana alikuwa anazichukua anazirusha katika akaunti yake ya Manara kwenye Instagram. Kwa hiyo ina maana ni jinsi gani jinsi nilivyokuwa nayaongea ndani ya Yanga kwamba alikuwa ananikubali, na mimi mwenyewe hata ingawa alikuwa upande wa Simba, hata mimi mwenyewe vile vile nilikuwa namkubali kwa sababu yule alikuwa na maneno yale ya
Kila mtu ukiwa Yanga hivi, ukiacha Sunday Manara, wengi waliokuwa Yanga kidogo na mzee wangu Kikwete, wengi ukiacha wawili, wengi kidogo wanakuwa wakati mwingine kama vile hamnazo hivi.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.